Utafutaji wetu unahitaji dua nyingi sana ili zitukinge na mabaya. Tunayoombewa na walimwengu yatufike ni mengi kuliko heri tunayoitaraji.
Mkoi TV.
Wahenga walisema ukistaajabu ya Musa bado utakutana na ya Firaun. Hivyo kwenye hii dunia usiseme umemaliza kuona kila kitu. Hapana, hujamaliza bado.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi nahmiduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfirullahi min a'udhu billahi an shururi anfusina wa sayiati min amalina man yahdillahi fala mudilla wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu abduhu wa rasuluhu risalahu bilhuda wa dinil haqu liyudhhilahu ala dini kullihi walau kariha almushrikina. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sina budi ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Kabla hajaanza kutueleza mambo makubwa na ya kuogofya yaliyomkuta kijana huyu, alianza kusoma dua kuonesha kama bila Mwenyezi Mungu hakika mimi na wewe mtazamaji hata tusingeweza kujua kilichomtokea.
Siku ya leo katika maisha yangu nilikuwa naitamani sana nikutane na siku kama ya leo ya kuweza kukutana na uongozi wa EFM na Mkoi TV. Nina mambo mengi sana yananisikitisha katika maisha yangu. Ndugu wa Tanzania, kwanza sina budi ya kusema alhamdulillah rabbil alamin. Nao mwaka 2010 yalotokea, laiti ingekuwa mpaka leo hii imetarajiwa na walioyafanya, nisingeweza kukutana na chombo kama hichi siku ya leo. Narudia tena kusema alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu wangu na mtume wangu ananipenda na Mwenyezi Mungu ananiongoza kwa jinsi yeye anavyotaka.
Ni miaka 13 sasa imepita toka mwaka 2010. Kijana huyu ambaye jamii yake imembatiza jina la Mbishi Kufa, mwaka huo anasema hawezi kuusahau kabisa katika maisha yake, kwani ndio mwaka ambao ulikuwa mwisho wa yeye kuishi duniani, kwa kuwa alifariki na mwili wake kupelekwa mochwari ya Mwananyamala hospitali. Taratibu zote za maandalizi kuuandaa mwili pamoja na kuusomea dua zilifanyika. Kisha akaenda kuhifadhiwa kwenye nyumba yake ya milele maeneo ya Msanganya, wilaya ya Kisarawe, mkoani Pwani. Sasa nini kilitokea hadi akafufuka na sasa tena yuko duniani na leo anatupa kisa hiki? Ungana nami Tuno Isaac Lugombe katika simulizi ya mkasa huu.
Mkoi TV.
Usijiulize kwa nini nimeanza na dua. Na sababu nyingi sana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mpaka leo hii uniona sura yangu katika Mkoi TV au unasikiza sauti yangu katika EFM Radio, kwa neema za Mwenyezi Mungu na kwa kupenda Mwenyezi Mungu niweze kuwa hai na kuweza kuwatambulisha na kuwafahamisha umma wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania. Kuna mambo mengi sana yanatokea. Mimi kwa jina naitwa Abubakari Mrisho Ramadhani, lakini kwa hivi sasa ukinitafuta nitafuta kwa jina naitwa Mbishi Kufa. Sasa utajiuliza kwa nini naitwa Mbishi Kufa? Watu walitamani leo mimi sio katika ulimwengu wa kidunia. Wameshatangaza nimekufa, wakachukua maiti hospitali Mwananyamala, wakapeleka msiba nyumbani Kitunda Kivule, wakaandaa taratibu zote za Kiislamu, wakamwita sheikh, ikaosha maiti, ikakafiniwa na ikapelekwa makaburi kuzika, wakazika saa 2 za usiku. Mnamo mwa yote ya nini kilitokea sasa? Nataka muungane na hii story ya huyu Mbishi Kufa. Kwa nini anaitwa Mbishi Kufa? Kutoka Abubakar hadi leo hii anaitwa Mbishi Kufa. Ungana na historia ya Mkoi TV uweze kujua nini ndani yake kuna nini kilichoendelea mpaka akaitwa Mbishi Kufa. Nisipoteze muda sana. Kama nilivyojitambulisha, mimi naitwa Abubakari Mrisho Ramadhani, mzaliwa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, hospitali ya Muhimbili. Nimezaliwa mnamo mwaka 1982. Baba yangu alikuwa ni mfanyakazi wa serikali CBE, chuo cha biashara, ni dereva.
Mama yangu alikuwa ni mama tu wa nyumbani, walikuwa wanafanya maisha yao kwa Magomeni. Mwishoni wakahamia Mwananyamala mwaka 81, wakaweza kununua eneo lao, wakaanza kuanza maisha yao pale. Na mimi nilipozaliwa hapo nilimkuta dada yangu yupo, na mimi nikazaliwa na mzee. Mzee alikuwa na watoto wanne. Lakini katika watoto wanne kila mtoto alikuwa na mama yake. Lakini mimi na dada yangu tupo wawili. Hao wenzetu wawili kila mtu ana mama yake. Maisha yalivyoenda, bi mkubwa walivyoshindwana na faza au na baba yangu, bi mkubwa akarudi upande wa kwao na baba akaenda na maisha yake pale Mwananyamala akaishi. Mpaka sisi tulipokaa kwanza kujitambua, tukapelekwa kwa baba yetu, tukamtambua ndio baba yetu, tunaenda tunaishi Chanika, tunakuja Mwananyamala kumtembelea baba yetu, maisha yakawa yanaenda hivyo. Maisha yalienda yakaenda yakaenda. Mamangu, mama kama unavyokuambia mamangu, mama ni mama nyumbani kwa kushughulisha shughuli ndogo ndogo. Ikafika miaka kadhaa, mjombangu akatamani kunitaka mimi kwenda kuishi pale kwake. Nikatoka kwa mama Chanika, ikabidi niende Vingunguti Mwembe Sindimba kuishi na mjomba kama mzazi wangu. Nikatoka kweli nikaishi kwa mjomba. Mjomba ana watoto zake pale, kuna Abdu, kuna dada Adija, kuna dada Rehema na kuna mwingine marehemu Ismaili, tumemzika, tulikuwa tunaishi pale wote. Mimi nikawa namfanyia fanya kazi zake yule mjomba wangu sokoni. Nikawa namfanyia fanya kazi zake mjomba wangu sokoni, mara sokoni kwa Simba, mara sokoni Buguruni. Maisha yakaenda hivyo, maisha yakaenda hivyo. Mpaka mjomba wangu yule akanunua eneo Kitunda. Ikabidi akafanya mambo yake, akajenga jenga, tukawa tunaenda kufanya ujenzi Kitunda kule, mpaka tukaweza kuhama kutoka Vingunguti tukahamia Kitunda. Nipo mikono katika mikono ya mjomba wangu. Kufika Kitunda maisha yakaanza, tukawa tunaishi Kitunda kule. Mnamo mwaka 2002 mimi ndo nikapigwa simu, babako amefanya nini? Amefariki. Ikabidi nitoke Kitunda niende kumzika babangu, lakini nilichelewa kumzika babangu, ameshazikwa kama jana, mimi nimefika kama leo. Kijiji cha Mdaula, kitongoji cha Miduru. Kwa hiyo nikafika msibani kule, nikaona kaburi la babangu. Baada ya kumaliza msiba, ikabidi sisi watoto mali tukarudi, tukapanga 40 kwenda kumalizia 40, tukakabidhiwa karatasi za umiliki wa nyumba ya baba yetu pale katika kikao cha familia. Mimi nikagawa karatasi moja ni copy. Na baadhi ya familia pale kwa wakabaki na karatasi nyingine original. Mimi nikarudi nyumbani sasa, kwa kuwa nakaa na mjomba na kipindi kile maisha yangu yalikuwa bado sijaanza kujitegemea, nikachukua ile karatasi yangu nimkabidhi nani, mjomba wangu niishi naye kama ndo mzazi wangu, anitunzie ile karatasi, nitapokuwa kujielewa mbele kwa nikabidhi karatasi yangu niweze kufanya nini, nitafanya katika maisha ya nyumba ya babangu. Nikaenda kwa nachukua chukua kodi narudi Kitunda, maisha yanaenda. Ikafika kipindi mama yangu akanishauri kitu, kwa nini nyumba tusiuze? Nikamwambia mama, nyumba ya kuuza haiwezekani, sababu nyumba ya watoto wanne, afu nyumba ina vyumba vitano. Kuna uwezo kila mtoto akawa na chumba chake hapa. Afu chumba kimoja kikabaki kama cha kufikia tu, wageni wanakuja, mtu anakuja kukaa hapa atakaa katika kichumba. Sababu ikaonekana mimi kani ni kipingamizi. Sasa vilikuwa vinatendeka nyuma hapa nje, mimi sifanye nini, sivijui. Mimi najua maisha yanaenda kawaida tu, kunaenda mambo ya madrasa, nafundisha fundisha watoto, masuala yanaenda ndipo Kitunda hapo. Ikaenda kuna kipindi nikapata na kitu mwenyewe, yani ikaingia katika hesabu nitoke Dar es Salaam nikajitafutie maisha yangu mengine. Nikachana madrasa, nikatoka bidi niende zangu mgodini Tanga. Kuna eneo moja panaitwa Chanika Andeni, nikaenda nikapanda gari tena nikaenda sehemu kuna mgodi unaitwa Magamba, wanachimba chimba dhahabu. Baada ya kipindi kwenda huko mwaka 2006, nikakaa kama miaka miwili huku nyuma, ndugu zangu wakapata fursa. Sasa huyu mjomba wangu akachukua ile karatasi nilomkabidhi unitunzie, akampa mama yangu na dada yangu, wakashirikiana wakaja kufanya nini? Kuanza kutaka kufanya mauzo ya ile nyumba. Kwa hiyo wakafanya lao hilo, wakafanikisha. Wao wakauza ile nyumba wanavyojua wao, mimi sipo, wala familia haipo, wala nyumba haijafungua mirasi, haijafanya lolote. Ni baada ya kurudi zangu Tanga mwaka 2009, na bwana, nyumba yenu imeuzwa na hela yako yapo. Eti mngeuza nyumba mngenishirikisha, mimi nitafuatilia nyumba imeuzwaje. Kwa hiyo nikachukua ile hela nikaondoka zangu kufanya maisha yangu mengine. Nikaanza kufuatilia nyumba imeuzwaje. Kwa hiyo nikaja kwa nyumbani nakuta nyumba imevunjwa, imejengwa nyumba nyingine. Mimi sijauliza kwa mtu yoyote. Nikaenda kwa ndugu zangu upande wa kwa babangu. Kuelezea hilo swala kwa mbona ipo hivi? Sasa kwanza kuona naanza kuwasumbua, ndio hapo sasa wakanitafutia tatizo. Kwanza ikapangwa sherehe, dada yangu aloniachia ziwa, ikatangazwa ndoa, inabidi aolewe. Mpaka hivi ninavyoongea na leo TV na radio, dada yangu yupo katika hiyo ndoa niliyomuozesha.
Kutangaza ile ndoa, dada yangu anataka kuolewa, mimi nimeambiwa na babako amefariki, itabidi wewe ndio uwe kama baba kwenda kumuozesha nani? Dada yako. Kawa haina budi, nikatoka mimi nilipokaa Kitunda nikaenda nyumbani Vule Mvuti kwenda kumfungisha ndoa dada yangu siku ya Ijumaa. Kamfungisha ndoa kweli ikapita. Siku ya Jumamosi nikarudi Kitunda huku. Naendelea na shughuli zangu sasa za bodaboda tu mtaani, mara madrasa mara bodaboda, ndipo nikampata abiria. Abiria yule anataka nimpeleke Kibaha. Nikamwambia bwana unaweza kwenda Kibaha? Nikamwambia kama tutakubaliana tutafikiana Kibaha tunaenda nina chombo. Sawa, shilingi ngapi? Nikamwambia nipe 50,000. Ndio bwana kwa kweli hakusita. Akaniambia 50,000 hamna tatizo twende. Basi mimi nikafuata elementi kijiweni, nikachukua koti, nikavaa, nikampakiza abiria wangu. Kuto kujua nilompakiza ni nani, sijui nilompakiza ni nani, lakini nikaja mimi ni binadamu mwenzangu, kwa kuwa naongea naye ni binadamu wa kawaida, nikambeba katika pikipiki, nikaanza safari kutoka Kitunda kuelekea Kibaha. Nikafika paka Banana, paka Tazara, nikaenda paka Ubungo, nikamwambia nikaingia sheli, nikawa naomba hela nifanye niongeze mafuta katika pikipiki, safari nini iwe na usalama. Kwa hiyo bwana akazama mfukoni akanipa 15,000 zote, 50,000 yangu nilitaka fanya nini? Akanikabidhi. Mimi nikaweka mafuta shilingi 20,000 katika pikipiki, nikabaki na shilingi 30,000 mfukoni, nikampakiza abiria wangu pap. Tunaanza safari sasa, tunaikata Mbezi, tunaondoka Kimara au tunavuka kote huko mpaka tulipofika mazingira maili moja katikati, akaniambia tukaingia kushoto. Kuingia kushoto, akaniambia kuna nyumba moja nzuri tu, akaniambia paki pikipiki yako hapo nisubiri, kuna kitu nafuata ndani, nifanye maamuzi yangu fanya nini? Tumalize turudi tulipotoka. Nikamwambia hamna shida. Mimi nikapaki pikipiki yangu stendi kubwa, nikakaa juu ya pikipiki na msubiri abiria wangu tuondoke. Nikakaa hapa, nimekaa sina nilijua kilichotokea kitu gani, nikapitiwa.
Hakika ni mambo ya ajabu. Baada ya kupoteza fahamu katika mazingira ya kutatanisha maeneo ya Kibaha mkoani Pwani, siku ya tatu alijikuta kazinduka akiwa mkoani Mbeya, maeneo ya Chunya, tena porini. Taarifa zilipatikana kutoka kwa mtu aliyekuwa anachunga ng'ombe huko porini, ambaye anasema aliona kama upepo angani, mbingu ikifunguka na wingu zito lililoambatana na sauti ya upepo vilitua nyuma ya mchunga ng'ombe huyo kwa kishindo kikubwa kiasi cha hata ng'ombe wenyewe kushangaa kishindo hicho. Baada ya kuulizana maswali na kijana huyo, mchunga ng'ombe alimuomba waende kwanza nyumbani kwao kwa babu yake.
Sijui kama usingizi, sijui kama nilimwagiwa nini, sijui nini kilichoendelea pale. Napata fahamu mimi kuanzia Jumamosi ile, naamka siku ya Jumatatu. Afu mazingira nipo porini, sijui nipo mazingira gani. Natupa tupa macho namuona kuna mkaka anachunga chunga ng'ombe kuna machaka. Mimi nianze kumuuliza ndugu yangu vipi? Yeye anishangaa wewe ni nani na umetokea wapi? Na mimi namshangaa hapa ni wapi? Na nimefika fika vipi? Kabidi nimuulize bwana, bwana vipi wewe samani bwana? Kwani hapa wapi bwana ndugu yangu? Yeye anaweza mimi nakushangaa wewe ni nani na umetokea wapi? Na mbona upo katika hali hiyo? Kabidi bwana mimi nimetokea Kibaha. Niko na pikipiki Kibaha tangu Jumamosi, kwanza leo Jumaa ngapi? Kwanza leo Jumaa ngapi? Yaani mbona leo ile hii ni Jumatatu na huku ni Mbeya Chunya. Mbeya Chunya. Nini fika fika vipi? Akaniambia sijui. Achoniomba nakuomba twende nyumbani kwetu kwa babu hapo tukaongee naye. Kabidi sina budi kwa sababu sipajui nilipo wapi na sijui hapa nimefika kweli, nikubali matakwa ya yule bwana nitoke naye niende naye nyumbani kwake. Tukatoka kweli wote tukaenda mpaka nyumbani kwa babu yake. Babu yake alivyotuona akamweza mjukuu wake, wewe huyu ni nani? Ikabidi bwana, mimi bwana simuelewi na mimi nimemkuta tu polini kule, ananiambia jue anakatoka Kibaha sielewi. Babu akaniita, nikamsogea yule babu nikamsalimia vizuri, akaniambia karibu ukae, nikakaa chini. Vipi umetokea wapi? Kwa babu mimi sielewi nimetokea wapi na sijui hapa nipo wapi na sijui nimefika fika vipi. Mimi kumbukumbu yangu ya mwisho nilikuwa na pikipiki, nilikuwa nimempeleka abiria Kibaha. Nikapaki pikipiki, nikichotokea napata fahamu ndio leo hii nimeamka hapa sielewi kinachoendelea kitu gani. La babu yangu utanisaidia vipi niweze kurudi nilipotoka? Babu akaniambia tulia basi. Babu mwenyewe nadhani akaangalia mazingira yake, akacheki kuna vitu akaviona vinavyoendelea. Akaniambia mjukuu wangu sasa usiweze tulia hapa, afu mimi kuna kitu nitakwambia. Sasa baada nilipokaa pale huku nyumbani sasa natafutwa.
Familia ishatembea sana kunitafuta, mara wengine wameenda Msongola, mara wengine wameenda sijui Chakenge, mara wengine wameenda Kisarawe, mara mwingine wameenda Majoe, watu wametafuta, wametafuta sehemu zote. Wana bodaboda wenzangu wale, hamna sehemu wanapata jibu lolote. Kabidi sasa waanze kwenda mavituo vya polisi, kwa sababu mimi binadamu labda nipata ajali, kwenda vituo vya polisi hamna kitu. Wameenda mahospitali hamna kitu. Siku ya Jumanne sasa kama kesho, mjomba akaambia hivi, jamani, mbona tumeenda hospitali zote, hospitali moja tujaenda Mwananyamala, mbona mjaenda kuangalia hospitali Mwananyamala? Watu kweli bado tutoe watu watoke Kitunda waje Mwananyamala hospitali kuja kujiridhisha. Akatoka kakaangu mmoja yupo Buguruni hapo, akatoka na ndugu zangu wengine wakaja Mwananyamala. Kufika Mwananyamala kuuliza pale reception, kuuliza mazingira yote, umetaja jina nini, majibu haja ambapo ndivyo hatuna, wala hatujaona mgonjwa kama huyo au maiti kama hiyo, kitu chochote hatujaona lolote. Ili kwa kujiridhisha, ili mjiridhishe hospitali. Enda kala mtu kaja, sisi hatuna taarifa. Nendeni mumchwani mkafanya nini? Mkaangalie maiti, labda mnaweza mkabahatika. Kweli ile kauli ndugu zangu wakaitumia, wakatoka bila peleka mumchwali. Kufika mlango wa mumchwali, kufika pale, anavyoniambia kakaangu anaenda kushuhudia hivyo vitu. Unafunguliwa mlango, anakutana na paka, anatoka ndani mumchwali, anakuja nje. Ikabidi wampishe yule paka, wao paka anatoka nje, wao wakaingia ndani. Kuingia ndani wanaulizana haya, kuvuta sanduku la kwanza yule kaka, yule sanduku anavuta la kwanza, anakutana na sura yangu mimi kama nilivyo yani. Ikabidi ashikwe na mshangao mkubwa sana. Ah, jamani, mbona mtu tunamtafuta si huyu hapa? Kweli njooni muone. Likafuta sanduku lio, wao wanavyohadisia, likafuta sanduku akaliangalia, mani ndo fulani ndo fulani. Huyu ndo ndugu yetu Abu jamani. Inakuwaje ameitwa na nani? Jibu hakuna. Amepata ajali na nini? Wanakuambia hiyo maiti waliokuta imekatwa kata mapanga kama mtu alipola pikipiki sijui, yani ina majeraha majeraha kama mtu alopigwa amepokonywa nini pikipiki, na wakajiridhisha huyu ndio kweli ndugu yetu, hatumuoni na pikipiki haionekani, kafanya vitu kama hivi. Wakapiga simu nyumba, jamani, huyu tumwanya wote tulipokuja tumekuta maiti ya Abu. Kweli kweli, kutoka watu wengine nyumbani sasa waje kushuhudia kweli. Wakaja, jamani, kweli kweli, itabidi tufanye nini? Haya, tangazeni msiba. Msiba ukatangazwa kwa mjomba wangu yule nilompa cheti cha hati ile photocopy ya nyumba. Mjomba wangu itabidi unapokaa hapa ndio nyumbani uwekwe msiba pale nyumbani. Mkubwa tu umewekwa msiba pale nyumbani, umetangazwa msiba, jamii wamechanga kuanzia banana, bodaboda zote Kitunda, bodaboda zote imechanga hela, wanavyodai wenyewe hela nyingi tu. Wakapeleka nyumbani kwa mzee, wameandaa mazishi. Kweli akatolewa shehe kutoka Kitunda akaja Mwananyamala kuja kuosha hiyo maiti. Kaingia Mwananyamala hospitali mule, akafanya taratibu zote zinazofanywa maiti ya Kiislamu, wakakafini kila kitu. Wakarudisha mwili nyumbani. Sasa watu wamejaa nyumbani, watu wanalia, wanalia, wanalia. Yaani watu wamejaa pale, msiba ulikuwa na watu wengi. Kila mtu alishangaa huyu mtu ni nani alifariki, mbona watu wamekuwa wengi kiasi hichi? Kila mtu akamwambia tunapata taharuki, watu wengi pale wasiojulikana wakisikia fulani kafa, watu wamejaa paka basi. Kweli maiti imeletwa nyumbani, ikaingizwa msikitini nyumbani, ikaswaliwa Kiislamu. Watu wakaongeza katika gari, wakaanza safari kwenda kuzika. Wametoka Kitunda hao, wamekatisha njia kwenda Msongola, hao wameenda mpaka Mvuto, wengine ndio wanapata ajali na mapikipiki njiani mpaka wamefika kwa kijiji kilikopangwa maiti izikwe saa 2 za usiku, itabidi maiti iweze kulazwa, wakazika usiku. Watu wamezikazika, wamemaliza, wale mwisho wanakwambia sasa tunaomba leo tunaweza kaburi likabidi, wanaona kaburi likaporomoka likakitimia kwenda chini. Ikabidi waanze kukimbizana makaburini pale mbio. Kuna nini? Watu wamezika kaburi imekiti, watu mbio, kila mtu na njia yake. Wakaondoka zao. Kila mtu na story tena, story nyumbani, kila mtu kuna imekuwaje, imekuwaje, unajua wanaamini huyu kashakufa, kashakufa. Mimi nilipo sasa Mbeya kule, mzangu akaniambia sasa siku ya Ijumaa, wao wamezika siku kama ya Alhamisi, akaniambia itabidi nikuruhusu urudi wapi? Kwa Dar es Salaam. Kama sababu mimi nina pikipiki. Na sijui pikipiki yangu iko wapi, naye iko hapa ninafunguza pikipiki. Akaniambia kama una pikipiki lala tena nyumbani kwangu. Mzee mimi kalala kwake tena Mbeya kule. Ijumaa ile mimi Jumamosi asubuhi ananiambia nenda uone, naikuta pikipiki ile ile na ipo vile vile haijaguswa. Siamini pikipiki imefika vipi na kaileta nani hapa? Kabidi nimuite babu, babu, hii ndio pikipiki yangu. Je, alileta babu pikipiki ni nani? Ashamba babu, mjukuu wangu, haya ni mambo ni makubwa sana. Wewe unataka pikipiki, unataka alioleta pikipiki hapa. Kaambia babu, Kwa kila haraka kwamba mimi nataka pikipiki. Sababu naweza kusema nataka pikipiki nisipate pikipiki. Wakati pikipiki si mali yangu, mali ya bosi wangu. Nataka pikipiki. Basi chukua pikipiki yako, nenda mengine utajua zaidi. Hajataka kuniambia nini kichoendelea kwa unakokwenda. Tukaenda mpaka Mbeya mjini. Kufika Mbeya mjini napata wazo mimi ndani ya mfuko wangu wa suruali na line ya simu. Kabini nimwombe mama mmoja, mama samani, kamuelezea nina shida hii na hii, naomba line yangu uniwekee kwa mtu akanimtafutie nimuelezee shida yangu nini. Basi kama mama akawa hakuwa na iana, akanikaribisha nyumbani kwake, nikatulia chini pale. Alileta kule kasharudi, nikaweka line yangu katika simu ya yule mama, kabidi nianze kupiga simu. Natafuta namba kwanza kuipata ya mjomba wangu. Yule yule aliyeweka msiba nyumbani kwake. Kweli nikapiga simu ile. Mara simu inaita, simu imeita, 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 imesikiliziwa, imeita. Ikakata. Nikapiga tena, imeita, imeita, imeita. Ikapokea kama mtu anapokea simu ana mashaka makubwa sana. Huyu nani? Mimi nikajiuliza, wewe mjomba, hii namba yako, afu unaniuliza wewe ni nani? Kwa nini uulize hivi? Wewe ni nani? Kamba sasa mjomba, kwani mimi unijui? Mimi Abu. Wewe namba yangu mjomba umeifuta lini? Namba yangu ya una? Kama kweli wewe Abu, kama kweli wewe Abu. Yaani kitu kama amini kama niombe mimi ndio mnaongea ndio Abu. Kama kweli wewe Abu, hiyo simu usipige tena na usipokee simu kutoka sehemu aina yoyote. Kata simu, usipige simu wala usipokee simu. Mimi kwa kweli nilimtukana mjomba wangu. Mimi nataka kujua sababu nini nipo huku nataka kurudi. Wewe unaniambia nisipige simu, nisipokee simu. Napataje mawasiliano na familia na ndugu wanisaidie nilipo? Kabidi nimpigie nani sasa? Mke wangu. Wakati huo mke wangu kashafukuzwa kutoka huo msiba, amekaa eda, yupo nyumbani kwao Ulongoni kwa baba yake, amewekwa eda, mume wake amefariki, kwa msiba alikuwa amefukuzwa, alionekana kama yeye ndio aliwatuma watu waje kunifanya mauaji mimi, yaishi na maisha yake mengine. Kwa kumpigia simu sasa yeye mwenyewe aamini, wewe nani unampigia mimi simu? Au ndio nyinyi mlomuua mume wangu? Mmechukua simu yake, mnaanza kutuchanganya sisi. Sasa mimi najiuliza, wewe mume wako gani? Wewe Fatuma, kwani kuna nini huko? Kwani wewe kweli ndio wewe kweli fulani? Kwani ndio mimi fulani na nipo Mbeya, sijui nimefika, nataka msaada, nawezaje kuja Dar es Salaam? Sio kweli. Yoko anabisha anakataa, wao wanaweza kubisha na mamake. Wewe mtu kashakufa unaongea katika simu, mama huyu hajakufa, mbona huyu ndio wewe, njoo ongee naye. Kabidi aitwe mama mkongwe nianze kuongea naye. Kumuelezea akajiridhisha kweli ndio wewe. Kabidi mke wangu apige simu kwenda Kitunda sasa kule Kivule kwa kaka yake. Yule mjomba wangu aliposikia zile taarifa akakausha kima, hajamwambia mtu yote, akajua mimi simu nifanya nini? Nimeizima na sijapiga simu kwa mtu mwingine yote kule, nikapigia familia kwa mke wangu. Sasa familia mke wangu na akawapigia ndugu zao na kule kule kufanyika ule msiba, ndio taarifa zikaanza kuzagaa sasa pale. Bwana fulani bwana apiga simu yupo. Nikaanza kupigiwa simu na watu tofauti. Nipo Mbeya. Pigwa simu nyingi sana. Kana kumbe ndio mambo yalofanyika sababu mimi kuna pikipiki ya watu. Hapo nijiongeze niende kituo cha polisi nikaripoti. Hii ni pikipiki na nipo nayo Mbeya, kuna ule nao vipi Dar es Salaam? Kweli nikatoka Mbeya mjini pale nikaelekea eneo la kituo kikuu, kuna hospitali, kituo kikuu kipo kwa chini Mbeya pale. Nafika pale kituoni ndio kipindi kile kuna masuala ya ugomvi ya uchaguzi, masuala ya Chadema na CCM. Kweli mimi nilikufika na pikipiki yangu nilikamatwa na askari, nilichezea virungu kadhaa pale. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa wafanyaji fujo. Sasa mimi nina shida zangu, mbona napigwa vipi? Yaani najitetea hivi, napelekwa chumba nishapigwa virungu, natoa maelezo kwa afande kule. Anaanza kushangaa imekuweje? Kabla afande, mimi sina mengi ya kukwambia ili ujilizishe nini nilichokwambia. Nikachukua laini yangu ile, nikamwambia naomba ile laini nitafutie simu iweke. Ili mimi niweze kupata msaada, niweze narudi vipi nilipotoka. Kweli afande kupiga ile simu, namba zilikuwa zinapigwa na mambo alikuwa anasikia katika ile simu alikuwa hajaelewa. Ipigwe simu kutoka Mbeya iende Stakishari polisi. Wajilizishe bwana, kuna taarifa yoyote, kuna mtu alikufa hivi na hivi. Kulikuwa askari wa kule akapiga simu kutoka Mbeya akaja Dar es Salaam. Dar es Salaam wakapo ushirikiano kweli, mtu huo taarifa zake zipo na huko ameshazikwa siku fulani na hivi na kama nyuko mmezika sehemu, mbona tunaye? Yupo hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na huku kweli taarifa zipo, mtu alifariki, alitekwa na pikipiki kasha na ndugu zake washazika na maiti washazika tu. Basi kabidi wakanambia wewe, kwa kuwa huko wote washazika na huko tupo na wewe, hatutokuacha uwe huru, itabidi utaingia mahabusu Utaingia mahabusu mpaka ndugu zako watakapokuja kufanya nini? Kukutambua. Sasa nikauliza, naingia tena mahabusu kwa kesi gani? Kaniambia hapana, sio unaingia mahabusu una kesi, hauna kesi yoyote. Kwa usalama wako wewe. So kwa sisi tuna mashaka. Huko washakuzika na unakuja hapo wewe upo. Tumekuacha upo nje, umeayuka tuje kuona, tutaambia tulikuwa tumekuonea wapi. Itabidi ukae mahabusu. Chochote kinachotakiwa utakuwa yani una paka kama utakaa mwezi, miezi miwili, siku tatu mpaka atapofika ndugu zako wakutambue. Kweli kula ikabidi aambiwe bosi mwenye pikipiki na familia waje paka Mbeya. Kweli wakatoka Kitunda wakaja paka Mbeya kama siku mbili wakafika. Naitwa jina pale Abubakari Mlisho, natoka dirishani chungeni namkuta bi mkubwa reception, bi mkubwa kwanza abaki kushangaa. Anauliza, mama, mwanao uliosema umemzika ndio yule? Mama anachojibu, ndio yule, kama unavyomuona yule na yule wa kule alozikwa ndio kama huyo. Sasa mimi mtoto wa Kiislamu na sheria za Kiislamu, mtoto wa kike sende kuona maiti ya mwanangu. Waloshuhudia kaka zangu, wanangu wa kiume wakajiridhisha. Huyu ni nani? Ni ndugu yetu. Basi mimi kwa sina budi kukataa. Na huyu namuona ndio huyu mwanangu, nasema ndio huyu mwanangu. Swali kwa likaenda vile. Basi kabidi nikatolewa mahabusu, nikapanda juu kwa afande mmoja anaitwa Afande Mtatilo, mkuu wa kituo pale, tukaanza kuchukua na maelezo pale, mambo kaanza kuelekeza sasa ufanyike utaratibu jinsi gani narudishwa Dar es Salaam. Kwamba sasa nyinyi itabidi mfanye mpango nyinyi kesho mrudi. Huyu itatafuta gari ya serikali, atapata pikipiki yake na yeye mwenyewe ataletwa Dar es Salaam, atakabidhiwa polisi, utaratibu utaendelea. Kweli mimi nikakaa kule. Nikaona amna utaratibu wote unafanyika, sababu nilikuwa sema nikaona nakaa nje, sisipo mahabusu sasa nakaa ndio kuripoti asubuhi pale nagawa hela kama ya kula nini. Na mwenyewe huko nikipiga simu kwa mke wangu akinitumia kihela chochote cha chakula, maisha yanaenda, nasubiri siku nirudi sana kwa mke wangu hapa, siku nikakaa kama wiki, siku zinazidi kwenda. Akanitumia hela kama shilingi 30,000 kwa nikanunua simu. Ndiko nikanunua kwa kuna simu ya TNM, nikanunua kama shilingi 18,000 hivi. Nikaona na kisimu changu sasa cha mawasiliano, muda wote nafanya mawasiliano ninavyotaka mimi. Anambia kama vile nakutumia na hela nyingine ufuate nauli, afu utajua jinsi gani utafanya. Mimi kwa akanitumia kama tena shilingi 40,000. Kabisa nijiongeze, ibisa niitoroke serikali kule. Nikaenda nikaripoti asubuhi, kwenda kuripoti nikaenda Uyole pale nikapanda gari la viazi. Narudi Dar es Salaam, pikipiki nikaacha pale pale Mbeya mjini. Polisi pale. Nikatoka mimi katika gari la viazi limeenda lile kutwa, mimi kama mida saa 2 asubuhi saa 3 na gari limefika, nashuka zangu Ubungo. Kashuka zangu Ubungo, kampiga simu kwa mimi nishashuka Dar es Salaam, nipo zangu Ubungo. Yeye bidi atoke kwao Ulongoni. Aje tukutane Mombasa, tuende nyumbani nilipopanga. Maeneo ya Moshi Bar kwa bibi yake ndio nilipanga. Kweli mimi nikapanda gari la Gongo la Mboto pale Ubungo, huyo mpaka kufika Mombasa madafu pale nikashuka nikanamsubiria. Akaja kwetu tukakutana kweli mke wangu kuniona mimi. Akaja kweli ni mume wangu. Na yule alozikwa jibu tutajua. Na yeye ndio kashatuhumiwa, yeye ndio alifanya mimi mauaji. Akaongea kwa huzuni, mwenyewe nikajisikia vibaya mno. Yaani akasema sina mengi ya kuongea kwa kuwa wewe umerudi upo na kuona, sina mengi ya kuongea, lakini ndugu zako wanitumu kwa mambo mengi mno nani makubwa na kufikia mpaka kunifukuza katika msiba, sijashiriki mpaka msiba wako wenyewe. Kwanza imekuwa vizuri kuto kushiriki, imekuwa vizuri kwangu. Kweli wewe Jaffa upo. Tukatoka tukaenda nyumbani. Tukakaa ndo tukawapigia marafiki zangu kadhaa wakaja. Taarifa ndio zikaanza, bwana mtu karudi kaja. Kwa hiyo nikaa kama imefika jioni jioni hivi kabisa niende kuripoti pale nyumbani ulipowekwa msiba pale. Katoka kwa mkango, mkango acha nifike wapi? Kwa sababu mimi sina nilijua nini, sina chochote nilichoona kuna kibaya, walozika ndio wanajisikia. Lakini mimi naona kawaida tu, sina bado linikuta, yalotokea naona kwangu mimi naona ni ya kawaida tu. Nikatoka kule huyo, nikavaa kanzu yangu kama hivi nilivyo, nikawa naenda mazingira ya madrasa kule nyumbani. Kufika pale kwa mjomba pale ulipowekwa ule msiba, kila mtu sasa, kila ninakotokea naanza kukusanya kijiji cha watu. Yule fulani, sasa watu kila ninapotoka watazidi kuja pale nyumbani, watu wakaja pale nyumbani kibao. Mimi nikaanza mkiongeza zangu ndani nikasalimia. Kimazingira kila mtu anavyoniangalia na huyo hawaniangalii kama nilivyotoka. Unaona kama kituko fulani, kama kuna mazingaombwe hapa yanaendelea. Kila mtu anakuanga mtu unamwangalia na huyu ananiogopa, lakini ananiangalia kwa ndio vile yupo katika kundi la watu. Kaona kweli hapo ulifanyika msiba. Sasa nimekaa punde kidogo, mjomba wangu akarudi akanifuata. Bwana, hapo cha kufanya usikae sana, tutoke, kuna sehemu twende.
Na sijampinga yule mjomba. Kaambia sijamuuliza wapi, sijaambia nini. Twende. Basi jiandae hapo. Ikaitwa pikipiki. Ikaitwa pikipiki pale, safari. Ikaanza safari. Anakonipeleka yule mjomba anapajua, alikuwa na rafiki yake, sasa hivi ni marehemu. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi mbele yake alipo. Mzee Mkuti. Alikuwa na huyo mzee Ndambwe mjomba wangu. Wakatoka wakanipeleka kuna sehemu moja panaitwa Mbondole. Kuna mganga wa kienyeji, kuna mama mganga wa kienyeji pale Mbondole. Wao wameshaenda, wakongoje walichokifanya, mimi napeleka naenda nyumba ile nakutana na yule mama. Mimi nikaenda na rafiki yangu. Yule mama akaniuliza, wewe kwani alikuleta hapa ni nani? Kama alileta hapa huyu ni mjomba wangu. Kwani kuna nini? Natibiwa nini? Kwanza paka nimekuja hapo hapo kuna taarifa, kuna mganga. Naona huyu kuna kuku hapo. Naumwa nini? Na nimekuja kutibiwa kitu gani? Akaambia babangu alichokuja kueleza hapa mjomba wako anakijua yeye mwenyewe. Na lengo kuu kukupoteza uhai wako. Lakini kwa kwangu kabla sijafanya hili swala mimi nijue wewe umeletwa hapa ni nani wako na kwa sababu gani upoteze uhai. Nikaanza mama nikaanza kumpa beki bwana mimi au anataka kunipoteza uhai, lakini wameshazika mtu tayari. Mimi hapa nimerudi hata siku mbili sina, huyu kanileta hapa. Kama anataka nipoteze uhai basi fanya kama alivyokuambia mama. Mama akasema siwezi kufanya kitu kama hicho, siwezi kukufuru Mungu kiasi hicho. Nitafanya ninavyojua mimi. Ni kweli nikalala pale. Ndio mama akanikata kucha zote za mikononi, za miguuni. Alichokifanya anakijua yeye, sijajua kakifanya kitu gani. Akaniambia asubuhi nenda. Mimi nikarudi nyumbani. Nilimzaa kwa hiyo ulilala kwa yule mama kweli? Nikamwambia yeye, mimi nimetoka kwa yule mama. Akaniambia usiwaambie wote, wewe rudi nyumbani. Sasa yule mama alichokifanya anakijua yeye nini alichokifanya, au aliagiza hivi vingine na alifanya vingine anavyovijua yeye. Labda kwa huruma yake, kwa aliyosikia alionikuta, na anataka kuongezewa mengine. Basi kwa kweli mimi nikawa naishi lile eneo. Kwa maisha yangu kwanza ni ya shida. Sina msaada wa aina yoyote, nijitafutie mwenyewe riziki zangu mwenyewe. Yaani naonekana kuna mtu kile huyo msukule bwana. Msukule tu huyo. Yaani kila mtu anakuchukulia vile tofauti yani. Huyo bwana, ushaona wapi mtu kafa afu tunaishi naye? Wapo walikuwa wananitenga. Wapo walikuwa wananisupport. Nikawa naishi na jamii vile yani. Mimi mwenyewe naona hali yake, lakini wale watu wananipokea. Mtu kama mwanangu sisi tunakaa nawe basi tu, lakini nimeona yalitokea makubwa. Wengine wasingekubali kukaa na wewe hivi bwana. Tumeshazika mtu, sio ndio tumekuzika. Leo tu labda wewe watu wanasema wewe msukule, unaweza kuwa msukule kweli. Muda wote unaweza ukawa chizi, unaweza ukapotea ukafa. Mimi nikamwambia namshukuru nini? Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Yote ni mapito katika dunia. Mungu anakuambia vipi? Tamshi ala dhahri thumma yaakulu kadudu fi batni. Tembea juu ya mgongo wangu, ipo siku utaliwa na vijidudu katika tumbo langu. Hakuna atakayebaki katika dunia, kila mtu atakufa kwa yake na kila mtu ataishi kwa mapenzi ya Mungu. Na mimi na imani Mwenyezi Mungu anapenda niishi. Ndio mpaka leo hii naweza kusurvive, kupumua, naishi. Kwa hiyo naishi kwa shida, lakini kikubwa pumzi napumua na siku zinasonga zinaenda. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Riziki yangu labda ipo mbele. Mwenyezi Mungu atafanya nini? Ataninyoshea, atakuwa bwana ipo hivi. Lakini nafsi yangu inauma sana, inauma sana, tena inauma sana. Sijui ni nani wa kunisaidia hili swala. Nikienda upande wa serikali nimepambana kujaribu kugomboa nyumba ya baba yangu. Na dokumenti zangu zote, kila kitu ndugu zangu. Hii hapa hii ni karatasi. Ni karatasi babangu ananunua ile eneo Mwananyamala kwa kopo mwaka 81. Ile eneo lilouzwa mwaka 2008. Huyu ni karatasi ya babangu. Kama mauziano ulivyouziana. Na hizi ni karatasi za kimahakama, mahakama Kinondoni hapo, na mheshimiwa Mama Maki alihukumu kesi anavyotaka yeye. Nyingine hii hapa karatasi ya kufunga mahesabu yote ya baba yangu NMB Benki. Lakini sina uwezo, sina kunisaidia au sina kunishika mkono tufanye hivi.
Kula yangu mwenyewe ndio hivyo, nifanye biashara zangu ndogo ndogo, maisha yaende. Ninachoomba jamani, na shida na wanasheria, na shida ya msaada wa kuweza kunisaidia jinsi gani Mbishi Kufa mimi naweza kwanza nikagomboa aidha hata nyumba yangu, ama sio nikapata hata maisha tofauti, kwa sababu maisha ni ya shida. Nimeweza kuhama mpaka Mwananyamala, nimeweza kuihama. Sasa hivi nimeamua kuhamia mbali zaidi, machimboni huko ndani ndani, mbona nikakae maisha mengine kabisa huko kusipojulikana, sababu hata ndugu zangu wenyewe wamenitenga, familia yangu ikiwemo mke wangu pia ameamua kunikimbia nyumbani, kuna maisha yangu magumu, anazidi kuniongeza kidonda katika moyo wangu. Nitegemea mke wangu nitaishi naye ataniongoza kata yetu tufanye hivi na hivi, lakini yeye naye amekuja kuongeza msumari katika kidonda. Mtoto wangu ameondoka na huu mwezi wa 9, sijui mwanangu anaishi wapi, anakula nini. Mpaka mke wangu kama kunikimbia kwa maneno, bwana huyu marehemu, huyu hivi, huyu, unaishi na mtu lakini mtu anakuwa kuamini. Nikiangalia familia yangu haina msaada wa aina yoyote inanisaidia. Kwanza hawajui tena naishi wapi. Wataisha kusikia kwenye redio tu kama hivyo, wanaweza kuona kwenye TV wakaona, lakini hawawezi kujua mimi naishi wapi. Sasa nitasema nina ndugu. Hata leo nimeanguka nilipo, hawezi kuona hata maiti yangu kwanza. Nina shida. Namuomba sana kwanza Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kama itawezekana, kama litamgusa hili niliongea mimi, kwa jina naitwa Mbishi Kufa, yani mfu aliye hai, yani mfu ameshakufa afu anaishi. Jina langu lipo katika orodha ya wafu, lakini maisha yangu yapo katika orodha ya watu waliokuwa hai. Nafsi yangu inaniuma sana. Serikali kama inasikia itanisikia, au kama inaniona itaniona, ifanye iwezavyo niweze kupata haki zangu na niweze kutambua jinsi gani mimi nitaweza kuishi, kwa sababu maisha yangu ya shida, tena ya shida kweli kweli. Hapa nilipo nina watoto watatu wa kuwazaa, wanne huyu mtoto huyu wanne huyu ndo kama wa kwanza nazo kwa ni wa kiume. Huyu mtoto ndugu zangu nilimuokota mwaka 2003. Katika maisha yangu ile inatokana na mtoto, naweza kuwa kama naweza kusema ndio tatizo. Niliweza kumlea huyu mtoto, nimpeleka vituo vyote vya polisi, mtoto hajakubali kwenda kokote, na mpaka hivi ninavyoongea mtoto bado yupo katika himaya yangu kama mwanangu. Sasa hivi ameshakuwa mkubwa, anakaribia miaka 21. Kama kuna mtu yoyote mnamo mwaka 2003 alimpoteza mtoto anayoitwa George, naomba anitafute kwa udi na uvumba nilipo. George wake atamkuta yupo hai na yupo anaishi. Simtambui baba yake, simtambui mama yake, na huyo mtoto yupo ninaye. Hata ukimtaka ukinipata mimi mtoto umempata, ni mkubwa.
Licha ya kwamba alikuwa na ndoto ya kuendelea kuwafundisha watoto dini ya Kiislamu kwenye madrasa, lakini ndoto zake anaona kabisa zinayeyuka.
Ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu, ombi langu kubwa kwenu, kwa yoyote atakayeguswa na hili au na hichi au na hili jambo, naomba aweze kunisaidia kwa msaada wa aina yoyote ili kuweza mimi kuweza kuendesha maisha yangu, kwa sababu maisha yangu naishi maisha yangu ya shida, ya shida kweli kweli. Yani najua sijui jinsi gani nitaishi na watoto wangu hawa, sijui jinsi gani nitaendesha maisha yangu, lakini najua naishi hivyo hivyo tu ulimwenguni kote, iwe Tanzania hata nje ya Tanzania. Yoyote atakayeguswa na hili, naombeni chonde chonde anipe msaada wa aina yoyote. Sitoweza kuitaja namba yangu ya simu hewani, lakini namba yangu ya simu nitaiacha hapa hapa katika uongozi wa EFM Radio. Yoyote atakayotaka ataonana na Livingstone Mkoi na uongozi wake, namba yangu itapatikana na lolote litakalotokea litanifikia. Na msiwe na shaka, kati tutafika paka kwenye kaburi, kwa sababu tangu nilivyokufa, ulivyotangaza mimi nimekufa, na imani na riziki zangu ndio zimefungwa hapo kote. Sina ninachokifanya kikaenda, sina ninachokifanya. Watu wanatamani hata niwe hata jambazi, niwe mwizi, lakini nafsi yangu haiwezi kuwa hivyo.
Nilikuwa na ndoto zangu niendelee kufundisha madrasa niwe hata shehe mkuu mbele baadaye, lakini ndoto zangu ziliishia kati. Kutangaza mtu ameshakufa na mambo mengi yanazidi kuendelea, mambo ya Kiswahili mengi ili kunipoteza katika ulimwengu wa kidunia. Lakini Mwenyezi Mungu hakupenda na hakutaka iwe hivyo. Mpaka leo hivi naishi. Na naombeni ndugu zangu na kuombeni wana Tanzania wenzangu, na mimi ni Mtanzania mwenzenu, msinichukulie kama yule kafa. Mimi siwezi kuwa nimeonja umauti. Mungu mwenyewe akwambia kulu nafsi zalikatul mauti, kila nafsi itaonja kufa. Lakini mimi kama mimi sijaonja kufa, sema nilisababishiwa niwe nimekufa kwa faida za watu wengine wanataka kunitoa msukule wafanikishe majambo yao, lakini Mwenyezi Mungu hakupenda hilo. Sasa ndio nimerudi hivi, maisha yangu yapo ni tofauti ninavyoendesha mpaka sasa hivi. Ndugu zangu, mnaponiona sina makazi maalum. Kuna msamaria mwema ndugu yangu amejitolea tu, amenihifadhi sehemu, kaniambia unakaa hapo, endesha maisha yako. Sina kwangu sema hapa nipo nyumbani kwangu. Sina. Nimeweza kukimbia mji, nimekuja kando ya mji huku kuna ndani ndani kuna nimegewa eneo tu na wewe ishi hapa, fanya maisha yako. Jamani, naombeni msaada wa aina yoyote, wa kimakazi, wa kimaisha, nipate hata kamtaji, niweze kufanya biashara ya aina yoyote, niweze kuendesha maisha yangu. Mama, wewe ndio mama yetu. Baba yetu amefariki, John Pombe Magufuli, Joseph Magufuli amefariki, ametuachia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na wewe ndio mama yetu wa kukutegemea. Hatuna kilio chetu chochote kumlia zaidi yako wewe mama. Na mimi pia Mtanzania wako, mwanao, nalia kwako mamangu. Kama utasikiliza kipindi hichi au kama utaweza kuangalia klipu hizi, na kuomba mamangu unisaidie msaada wowote wa kisheria wa jambo lolote, kwanza niweze kuirudisha hii nyumba. Imeuzwa kinyume na sheria, kinyume na utaratibu. Kuna uhuru umefanyika, kutokuwa na elimu kwangu au kutokuwa na pesa kwangu imesababisha hii nyumba imeuzwa kinyume na sheria. Naomba mama, fanya uwezavyo, fanya utaratibu, fika eneo husika hapo Mwananyamala. Nyumba ipo hapo na huyo mtu anaishi kwa hati za kugushi na kwa hati za alivyozitengeneza yeye mwenyewe kwa kuwa ana pesa. Mimi naendelea kupata shida, kuteseka, haki yangu inazidi kuangamia. Kila ninapopita katika haki yangu, nafsi inazidi kuniuma. Sina kumlilia yoyote, nishamlilia watu, sina kumlilia yoyote zaidi yako wewe mama wa mwisho. Nikishindwa kunisaidia wewe mama, sina tena mwingine kunisaidia. Nalia sana wewe mama, na kuomba mama yangu uweze kunisaidia mimi mtoto wa mwanamke mwezio. Shida yangu hiyo mama yangu, rais wangu, kipenzi cha Watanzania. Naomba unisaidie kwa hilo mama yangu.
Baada ya kusikiliza simulizi hii, Mkoi TV nayo ilifunga safari hadi huko chimbo la sasa la Mbishi Kufa, kama alivyopewa jina la utani, ili kujionea maisha yake ya sasa. Tulipokelewa na wenyeji wa eneo hilo ambao nao hawakukosa cha kuzungumza kumhusu kijana huyu.
Mimi naitwa Jumbe Ali au maarufu Michael. Mbishi Kufa ni rafiki yangu siku nyingi sana, namjua kabla ya kufa na baada ya kifo. Na hiyo hali ilitokea mwanzoni kwa sababu tulishuhudia amekufa. Baada ya siku kama tatu hivi tukapata taarifa huyu mtu amerudi, yupo. Ila taharuki ilitokea siku ile ya kwanza na ya pili, yani kama wiki moja tulipata taharuki ya kuwa tukimshangaa, wengine walifika paka kumbonyeza bonyeza, kumgusa, kuona kweli ni yeye mzima. Lakini ilifikia hatua tumeishi naye na tumemzoea. Mazishi yake kwa mimi nilifanikiwa kushiriki. Kwa sisi ambao tuliokuwa ni marafiki tu na tulishuhudia jeneza, mwili umetoka hospitali, umekwenda msikitini, umeoshwa, tumekwenda nyumbani, umeenda kuzikwa. Kwa sisi tuliamini ni mwili, kwa sababu sikuushuhudia wakati ule ukiwa unaoshwa au ukiwa unawekwa kwenye jeneza, kwa sababu ni Muislamu, hawana desturi za kuaga mwili. Kwa hiyo wengi tuliamini tu kuwa ni kweli huyu bwana amefariki, na tulizuia mazishi. Kwa hiyo mazingira wengi yaliwashangaza sana. Baada ya kurudi watu taharuki ikazidi kuwa kubwa.
Kwa jina mimi naitwa Mbwana Peter Muyombe, nakaa Mabwepande, ni mkazi wa Mabwepande, lakini nilikuwa naishi Tandale. Lakini historia ya Mbishi Kufa nilisikiaga, Lakini nilivyosikiaga historia ya Mbishi Kufa na mimi kweli nilivyoondokaga nilijua kweli amekufa. Mimi mwenyewe nilishangazwa tena kumuona Mbishi Kufa Mabwepande. Nikamuuliza, ndugu yangu, wewe kweli ndo Mbishi Kufa au? Ikabidi kwanza mimi mwenyewe nilivyomuona tu ikabidi mwenyewe kwanza nikimbie. Nikamuuliza mwenyeji wangu, bwana mjumbe Kabati, wale watu wa Mwananyamala wamesema ndo uliwapokea. Je, yule Mbishi Kufa yule stori yake si unaijua? Sije kawa analeta matatizo kwenye kijiji. Akanambia hamna, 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 hamna mwananchi wangu, kuwa na amani tu. Yule ndo hivyo tu ilitokea, lakini hamna shida. Ilikuwepo tu ni mambo tu ya dunia, lakini Mbishi Kufa yupo hai, ile ni misukosuko tu ya dunia. Nikasema nikaa sikuamini kweli. Na huyu Mbishi Kufa mimi ni jirani yangu. Kwa hiyo nikaa nikimuona hivi da, aenda dakika ya mwisho tunaanza kukaa tena, tunaanza kupeana mikono, namuona anakunywa maji nini, nikasema da, kweli ndugu yangu ya dunia haya kweli anatisha. Lakini historia hii ni ya ukweli kabisa, Mbishi Kufa amekufa. Na alikuwa anaendesha bodaboda, vijana kibao bodaboda kwenye makaburini, maana alizikwa saa 2 ya usiku. Watu kibao walikuwepo vijiweni pale bodaboda mtaa mzima. Wamemwona kweli Mbishi Kufa, watu wameenda kufuatilia maiti. Munchwali wamemwona kweli Mbishi Kufa. Yule mtu kafanana kweli na Mbishi Kufa, na pale kweli kazikwa mtu. Lakini mtu alozikwa yupo hai. Da, jamani inashangaza sana.
Kwa majina naitwa Kabwe. Mimi namzungumzia kuhusu Mbishi Kufa. Mbishi Kufa da ni mwanangu sana. Alafu Mbishi Kufa nisikiaga historia yake kitambo sana ilivyokuwaga. Nilikuwa simjui kiukweli, ile historia yake nilikuwa nayo. Niliendaenda kuna siku Kinondo huku nikakutana naye, ila sikumjua kama ni Mbishi Kufa. Baada ya kuitwa na watu majina Mbishi Kufa, Mbishi Kufa. Nikamwita mwanangu hapa mbwana. Nikamwambia huyu ndo Mbishi Kufa nilikuwa namsikia mimi tokea ile mwaka 2009 kwamba alimzika alifariki ndo huyu. Akaniambia ndo yeye, ilikuwaje mazingira yake? Akaniambia tukamfuata mwenyewe tumuulize kweli bwana ndugu yangu anielekeza mazingira yake. Lakini kiukweli hadi leo mimi bado sijaamini. Unajua kaka, hadi leo bado sijaamini. Ila ndo hivyo na nitaamini tu kutokana mwenyewe si ndipo naye, na kila mtu akiniambia ndo huyu alizikwa nini hivi. Ndo hivyo kaka. Maisha yake ni vizuri, anaishi na wananchi vizuri, yani anaishi naye vizuri sana. Yaani anaishi vizuri sana sisi kama wananchi wengine, ana shida yoyote na mtu yoyote.
Kwa majina mimi naitwa Rajab Mahmudu, ila kwa jina maarufu naitwa Jeyala wanavyonijua. Kwanza mimi nizungumze kitu kimoja. Hiki ninachoenda kuzungumza sio picha. Ni kitu ambacho kipo. Mbishi Kufa mpaka sasa hivi mimi ndo bodaboda wake mkubwa. Huwezi amini. Ila nilipokuja kusikia historia yake, kiukweli nilishtushwa nayo. Nikasema kitu hiki kinawezekanaje? Nikajiuliza sana maswali mengi, ila nimekosa majibu. Nikasema sio kweli. Mtu namuona, ngoja nimuulize mwenyewe. Nikakaa naye chini, Mbishi Kufa akanielezea. Kiukweli nilienjoy kwa story. Ila hiki kitu sio kwamba ni movie. Sio movie. Serious kipo. Yaani serious kabisa mpaka sasa hivi unakuta sometime moja nikiingia road nikirudi sielewi, sina mke sina nini, naingia kwa Mbishi Kufa tunatoa cha donei, maisha yanaenda. Huwezi amini. Mimi nizungumze kitu kimoja kwamba wasimchukulie tofauti. Wasimchukulie tofauti, ni mtu wa kawaida, ni jambo ambalo lipo. Yaani ni kawaida, ni maisha ya kawaida tu. Ila Mbishi Kufa yupo na yupo hai mpaka sasa hivi, na tunakaa chini tunazungumza, tunapiga story, tuna enjoy.
Asante sana. Kwa majina naitwa Nasolo Muidini Kabasero, ni mjumbe wa shina namba 18 mahala hapa ambapo ulipofika leo. Na hii historia ya Mbishi Kufa nilisikiaga kupitia mwenyeji wake ambaye alomleta huku. Kuna bwana mmoja anaitwa Michael. Kwa hiyo akaja akanihadisia uhalisia wake, akanielekeza bwana huyu mtu alikuwa dereva bodaboda, lakini wakati anampeleka abiria hapo Kibaha akajikuta tu usingizini ameibukia huko Mbeya. Kwa kuwa mimi namuona binadamu anaongea, nikampokea na kuendelea kuishi naye, na anaishi na wananchi tu vizuri kama binadamu wa kawaida. Mahusiano yake mazuri kwa kweli, anashirikiana na watu vizuri. Mwanzo kabisa walikuwa watu wameshtushwa na taharuki ile, lakini kwa sasa anaishi vizuri tuna watu, na sisi vijana wenzie tunafanya kazi naye vizuri tu. Watoto kiukweli walikuwa wanamuogopa sana huyu bwana, lakini cha ajabu sasa hivi yeye ndo watoto rafiki zake. Popote unapomkuta yeye na watoto tu.
Mimi nadhani kuna haja sasa hata ya serikali nao kufuatilia kwenye mambo kama haya, kwa sababu huyu bwana inavyosemekana kuna nyumba ya marehemu baba yake Mwananyamala hapo alizulumiwa na mjomba wake. Mjomba wake amemshawishi mama na kuiuza ile nyumba, kwa hiyo wakaamua kumfanyia njia ile ile aonekane amefariki, kana kwamba wao wafanikishe jambo lao. Lakini serikali kwa kweli ichukue sheria kwenye mambo haya, kwa sababu huyu bwana ndugu zake wapo na wao walodhulumu wapo mali zake.
Baada ya kisa kizima cha mwalimu huyu wa madrasa, mwandishi wetu alifunga safari hadi Msanganya Kisarawe kwa ajili ya kuona mahali alipozikwa Mbishi Kufa. Na hapa mtazamaji anaonesha kaburi lenye urefu wa kimo chake. Hakika haya ni maajabu. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firaun. Hii ni Mkoi TV, mimi ni Tunu Isaac Lugombe.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.